Jeshi la polisi katika taifa la Uganda limeanzisha mashambulizi ya pamoja ya anga pamoja na ardhini dhidi ya kundi la waasi la Allied Democratic Forces, yani ADF, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Msemaji wa jeshi la wananchi wa Uganda, Brigadier General Flavia Byekwaso, amethibitisha hayo kupitia akaunti yake mtandao rasmi wa kijamii wa Twitter. Amesema kuwa operesheni hizo ambazo zinafanywa na washirika wa Kongo dhidi ya kambi za ADF, ingawa hakutoa maelezo zaidi kuhusu maeneo ambayo mashambulizi hayo yamefanywa. Mamlaka ya anga inalaumu kundi la ADF ambalo linashirikiana na Islamic State, yani IS, kwa msururu wa mashambulizi ya mabomu katika taifa hilo tangu katika mwezi Oktoba mwaka huu. Wiki mbili zilizopita, kundi la Islamic State lilidai kuhusika na milipuko miwili ya mabomu nje kidogo ya kituo kikuu cha polisi cha Kampala na karibu na bunge. Takriban watu watano wameripotiwa kuuawa katika milipuko ya mabomu ya hivi karibuni, baadhi ya mashambulizi yakiwa ni ya kujitoa muhanga, na hiyo ni kwa mujibu wa polisi wa taifa la Uganda. Taifa la Uganda hivi karibuni limeingia katika matukio ya ulipukaji wa milipuko inayotajwa kusababishwa na mabomu, mengine yakitajwa kuwa ni ya kujitoa muhanga, lakini mengine yakitajwa kuwa ni ya kutegesha, ikiwa ni pamoja na tukio la hivi karibuni ambalo lilihusisha mlipuko uliotokea katika kifaa ambacho kinadaiwa kuwa kilikuwa katika begi katika mgahawa mmoja kilichosababisha mauaji ya mhudumu mmoja wa mgahawa huo. Rais wa taifa hilo Yoweri Kaguta Museveni amewataka wale wote ambao wamehusika na matukio hayo kujisalimisha mara moja, na vinginevyo atawafuata huko huko katika maficho alipo. Mimi ni Harith Jaha.